Utapata maadui hata ambao walikuwa ni marafiki zako, kumbe walikuwa marafiki zako, walikuwa wanafurahia level mnavyofanana. Utakapoanza kupanda watainuka tu, wataanza kusema najidai, sijui umewasema vibaya. Na bahati mbaya hakuna mtu mwenye roho mbaya kama maskini. Maskini tuna roho mbaya, wewe asikwambie mtu. Tuna roho mbaya sisi. Ukute mtu kajinunulia kagari, anaenda ka ofisini, amewahi, ana stress zake, amekupita hajafanya chochote, utasikia analinga kweli na kigari chake cha mkopo, na wewe kakope. Kama nakufahamu anakokopesha, na wewe kakope. Haleluya. Kakope tu. Kakope tu kama ni rahisi. Lakini hapo hapo mtu anaweza kawa hana kitu, hana hata mia, lakini mentality yake, akili yake inawaza mambo ya juu, hata kuja kulalamika hata siku moja. Na watu mabingwa wa kulalamika, na kulalamika huwa kuna kosa, kuna kumini, kuna maliza nguvu ya kupambana. Nisikilize vizuri, mtu yeyote anayelalamika sana huwa anapoteza nguvu ya kupambana ili aende mbele. Mtu yeyote anayeweza kukaa kimya alafu akasema yes. Napenda sana kwenye saikolojia kuna watu fulani wanaita choleric, anasema kwamba hao watu they are always energized by their enemies. Yaani siku zote wao wanatiwaga nguvu na maadui. Kadiri maadui wanapoongezeka wao ndio nguvu zinajaa. Nitawaonyesha, nitawaonyesha, wanitafute mwakani muda kama huu. Hawezi baba, yani kadiri wanapoongezeka. Shida ya wewe wakiongezeka unasusa. Wakiongezeka unasusa. Uko kwenye huduma si unafanya nini? Ukiona kwenye duka amefungua duka mahali fulani, ukiona wengine wamefungua unasusa. Wakati kuna mtu anasema kadiri maadui wanavyozi, yaani yeye kwake ndivyo anavyoona kwamba kumbe thamani yangu inaongezeka. Wanapambana sema hata huyu alikuwa rafiki yangu amekuwa adui. Yes, sawa. Kumbe kuna mahali naenda. Yes. Hata huyu kabadilika, waache wabadilike wote, ubaki peke yako. Alafu pale ndipo Mungu wako atakuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Yes. Mungu hainuaji rundo kwa pamoja. Anainua mtu mmoja, alafu wengine wanaanza kumfuata. Mwanzoni watakupinga, watampinga, watampinga, watasema hapana, hapana. Ndicho kitu kinachotokea. Mafuta yanapojaa kwa Sauli, upako unapojaa kwa Sauli, alafu anaanza wao wenyewe wanaanza kubishana, wanasema huyu si nini na nini. Ikaendelea, asema naye alipokwisha kutabiri akapafikia mahali pale pa juu. Alipokwisha kutabiri akafikia mahali pale pa usisahau hiyo. Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Kaendelea kuuliza. Jioni ya leo Mungu anakwenda kuachilia mafuta juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Anakwenda kumimina mafuta. Sauli hatuonyeshi mahali popote kwamba alifanya nini, lakini Mungu tu alikuwa amempa ofa. Kupitia kule kupotelewa kwa punda akajikuta yuko eneo la tukio, kama vile mtu mmoja ambapo amepambana, alikuwa anashindana, ratiba zake zilikuwa ngumu, lakini akajikuta yuko hapa. Bwana anakwenda kumtia mafuta huyo mtu, atajikuta katikati ya manabii, katikati ya manabii. Huyo mtumishi yuko wapi jamani? Mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atainuliwa juu, tena juu, tena juu, tena juu sana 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 sana. Leo ndio leo, leo ndio leo, leo ni fainali. Tulisema jana, leo ni fainali, na mtu leo lazima aondoke na chake kwa jina la Yesu Kristo. Haujaja bure hapa. Yaani leo kama hujawahi kumuona Mungu, leo utamuona. Haleluya.